Tunashangazwa na kitendo pia cha makamu wa kwanza wa rais kutohudhuria shughuli ya kuapishwa viongozi wa serikali Ikulu. Hii inathibitisha kuwa chama cha ACT Wazalendo hakina dhamira njema ya kuendeleza maridhiano yaliyopo. Tunamwambia ndugu Othman Masoud kama chama chake kinashindwa kuheshimu au na kumheshimu Mheshimiwa Rais na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, hana sababu ya kuendelea kuwa makamo wa kwanza wa rais wakati aliyemteua kushika wadhifa huo chama chake kinambeza. Sambamba na hilo, tunawaambia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar bado iko imara na itaendelea kuwa imara kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi. Lakini bado tunawaambia kwamba mfumo wa serikali yetu hii ni mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, ni muundo. Lakini bado serikali yetu hii itaendelea kutambulika kuwa ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. UVCCM tunamwambia ndugu Othman Masoud kama amesusia shughuli za kuapishwa viongozi wapya, wateuliwa wapya, makatibu wakuu na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, pia vile vile tunamwambia aweze kususia na magari ambayo anapewa na serikali, asusie mishahara ambayo anapewa na serikali, asiache kususia pia na maposho na marupurupu, nyumba na mali nyingine ambazo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imempatia kupitia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pia UVCCM hatushangazwi na vitendo ambavyo sasa hivi ACT wanazifanya. Kwa sababu kama tutakumbuka huko nyuma, toka wakati ule wapo kafu hawajagawanyika kuingia katika ACT Wazalendo, walikwisha susia kuingia Baraza la Wawakilishi toka uchaguzi wa mwaka 1995. Lakini pia kama tutakumbuka katika uchaguzi pia wa 2020 walisusa kuingia katika baraza jipya, Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo tunasema jambo hili kwamba wenzetu hawana jambo jipya ambalo kwa sasa wataendelea kulifanya. Lakini tuendelee na sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais aendelee kuchapa kazi. Juhudi zake Wazanzibari tunaziona na tuna imani naye kubwa katika namna ambavyo anajitoa kuwaletea maendeleo Wazanzibari pasi na kujali dini zao, makabila yao na vyama vyao vya siasa. Na inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kumsimamia na kumtia moyo ili kuhakikisha kwamba tunapofika uchaguzi wa 2025 ilani ya uchaguzi ya CCM imetekelezwa kwa 100%.